We guys, mulisema fundi ambaye alishonea Isaiah Yunke, yule bwana ya Charlene Ruto, mwenye alimshonea zile nguo ni one time. Hmm? Lakini pia tunapaswa tuangalie kitu moja, ni material ilikuwa na shida ama ni fundi pia mwenye shida? Shida ilikuwa wapi? So guys, wacha tuingie ndani ndani kwa the video sasa. Yo, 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 yo. Jana ilikuwa siku kubwa sana ya Charlene Ruto. That is mtoto wa Ruto, Charlene. Cause jana ndo alikuwa na ile kwa Kikale inaitangwa koito ama tunaweza ita pre-wedding, ndio at least ieleweke haraka haraka. And Charlene hajaolewa na Mkenya. Charlene ameoana na MTZ and kwa jina anajulikana kama Isaiah Yunke. Isaiah Yunke. Nimeona watu wanauliza, guy, huu kijana si ati ni that tajiri sana na hajatoka kwa familia ya kitajiri. Ni nini yenye anaweza pelekea Ruto? Ni nini Ruto ana ati huyu kijana anaweza enda ampeleke? Kama ni ng'ombe ako nazo, kama ni mbuzi, kama ni nini, ako na kila kitu. But guys, nimesikia pia jamaa ni jamaa mwenye pia kiakili ako nayo. Ni wale wa jamaa wa kutengeneza ma apps and all that, so pia ni jamaa pia kivyake yeye mwenyewe ako na kitu yake ya kufanya. But si tajiri hivyo tulikuwa tunasema. Unajua ukisikia mtu wa president ameolewa, mtoto wa president ameolewa, watu wengi like akili yao inakimbianga ameolewa pia na mtoto mwingine wa politician. Unaona? Ukisikia mtoto wa politician ameolewa, unadhani wa president ameolewa, unadhani pia ni mtoto wa politician pia ameoana, but this one is different. This one is different. But finally mnakumbuka like 2 years ago, I think ni 2 years ago, kuna this video ya Charlene ilitrend sana akiombewa apate bwana. But we thank God cause imework. Imework cause after 2 years amepatana na Isaiah Yunke na sasa mambo imeanza, safari imeanza. But hiyo si yenye nilikuwa nataka kuongelelea. Hiyo si yenye nilikuwa nataka kuongelelea. Watu wamesema fundi ambaye alishonea Isaiah Yunke ile nguo pale ni one time. Hawataki tena tena kabisa kabisa. Hey, Wakenya. Wakenya, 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 Wakenya. Sijui niwaite mnakuanga wapeti ama niwaite nini, lakini mwenye macho ameutazama. Mwenye macho ameutazama, hata nyinyi mwenyewe mlijionea. So that guy, hiyo nini alikuwa amevaa, ile trouser alikuwa amevalia pale. Sijui ni trouser ama inaitangwaje hizo manguo. Ukijaribu kuangalia pale kwa paja lake pale hivi, kulikuwa na nguo ilikuwa imejichorea pale. Watu walikuwa wanaulizana, hii ni boxer ama ni biker? Aki watu kai, aki wa Kenya. Hata kama uchumi iko juu na mmekasirika sana, msipelekee watu wengine makasiriko yenu. Msipelekee watu wengine makasiriko yenu. Na mmetrendisha hiyo kitu. Mmetrendisha hiyo kitu. Ni nani mwenye ameona kama mimi? Hiyo kitu by the way iko all over, si ati naongea vitu zangu. Watu wa concentrate na the guy, watu waongelelei sura ya jamaa, watu waongelelei hata rangi, watu waongelelei like so guys, kuna kelele, just mnisamee for that. Unajua hii ni wakati wa watoto wako nyumbani, wako kila mahali na huwezi control. Hiyo ni huwezi control that. So tutaendelea kukiwa hivyo. So ish, fear Kenyans. This is another day to fear Kenyans. Yeah. Badala mshughulike hata na mwili ya ule jamaa, si like si jamaa mwenye akona, si jamaa kibonge, si jamaa akona mwili, ni jamaa tu Muslim and all that. Amshughuliki hata na mwili yake, mnashughulika tu na sijui ni boxers zimejichorea kwa nguo, mara fundi ni one time. Lakini yenyewe Hiyo sijui ni material, hapo kwa material nao waliangusha. 'Cause hiyo ni material aina gani ukivaa kitu yenye iko ndani inajichorea? Hmm? Ai, hapo na hapo bwana, hapo walichoma. Hapo walichoma kabisa. Mimi nilidhani mimi mwenyewe ndio nimeona, kumbe kila mtu alikuwa ameona. Hata haikumaliza hata seconds na hiyo kitu ikaanza kutrend kila mahali. But anyways, let's talk about the Koito thing. Ah. Kama wewe ni maskini huko si kwako. Mliona hata nyinyi mlijionea kule kulikuwa watu ambao wenye mapesa. Mliona kina likes of Ali Hassan Joho. Mliona brother ya Raila, mkaona nani, Musalia. I think ni Musalia. Ai, huku kulikuwa na watu wengi, huku kulikuwa na ma politicians wengi sana. But si masikini. Kama ni masikini, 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 jamani, hakukuwa hapa, hakukuwa na mtu masikini pale. Eish. Eish. But pia kuna kitu inasumbua watu sana na nimeona ikisumbua wao wakisema, "Oh, Charlene hajaipata mtu mwenye ako na zile pesa unaweza sema ni pesa, pesa, pesa." But guys, let me tell you one thing. Pesa ni yenye umetafuta, si yenye umepata imetafutwa. Hmm? Unaona hiyo mmeanza chini mnasaidiana kutafuta, hiyo ndio tamu. Lakini yenye umeenda umepata hujui kwenye imetoka. Ha? Wewe umeenda tu umeipata, umeanza kutumia, una enjoy pale. Hmm? Na hujui kwenye imetoka. Pesa ya kusaidiana kuanzia chini na mtu wako mnatafuta, hiyo ndio pesa tamu sana. So hata mkiona Charlene, na kama hata wazazi wake wenyewe washakubali. Hmm? Sisi ni kina nani? Warui. Hmm? Tuseme ati Charlene hapaswi kuwa na mtu kama huyo, mtu mwenye hana pesa zi. Kama wazazi wenyewe walikubali. Na hiyo ni kitu iko. Ukipatana na mtu wako lazima upeleke wazazi. So like any other person, any other girl out there, ukipatana na mtu ni lazima kuna ile siku itafika and you will have to kwenda kumintroduce kwa wazazi wako. So of course wazazi walikuwa wanajua ni mtu aina gani, biashara anafanya, the background yake and all that. So ukiona imefikia mahali pa kufanya koito, hiyo koito kwa Kikale inaitwa koito, ni kumaanisha already wazazi washaeka tick tick. So sisi wa Kenya kazi yetu ni kukuja kukosoa, tutakosoa tu bure, tutakosoa tu bure. Itabidi tututulie chini tupangwe. Hmm? At least pia nyinyi mmeona si lazima ati juu ni mtoto wa president, sijui juu ni mtoto wa governor, upaswi kuolewa na mtu mwenye ati upaswi kuolewa na kijana mwenye hajatoka kwa familia ya politician. No, unaweza olewa hata na businessman na muishi na furaha. Mbona uolewe tu na mtoto mwingine wa president juu wewe ni mtoto wa president, then hamtaishi, haita last long. Mwishi 2 years ama 1 year ama 3 years and then upatane na ule mtu mtoxic. Hmm? Hakuna haja, hakuna haja. Better huyo mwenye ametoka kwa humble background and ni mtu mwenye anajua kujitafutia, ni mtu mwenye ako na akili hapa, mtatafuta pesa and all that, na maisha itasonga. Si ndio watu wangu? Yeah, so tukimalizia, mmesema fundi ni one time, asirudi tena kushona nguo tena. Na kama bado wewe hujaona hiyo kitu ina trend, ai, umeachwa nyuma, umeachwa nyuma, labda uko Kenya. So guys, let me know what you think. Share your thoughts pale chini kwa comment section about the material ya nguo, ndio ilikuwa na shida ama ni nini? Ni fundi, ni material, hatujui. So let us know. Bye bye.